Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Kurumba underscore Babas na inahusiana na madhara yatokanayo na kelele. Utafiti unaonyesha kuna madhara mengi watu wanayoyapata kutokana na uchafuzi unaotokana na kelele zinazosababishwa na vitu mbalimbali. Hayo yamebainishwa na wataalamu wa mazingira mkoa wa Arusha mbele ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano anayeshughulikia mazingira Mheshimiwa Hamad Hassan Chande akiwa mkoani Arusha. Mheshimiwa Chande baada ya kupokea taarifa hiyo alitoa maelekezo kwa wataalamu hao kudhibiti hali hiyo. Katika ziara hiyo pia alitembelea maeneo mbalimbali yakiwemo ya viwanda na kukagua mifumo ya majitaka na kutoa maelekezo ya serikali juu ya utunzaji wa mazingira.
Asilimia 17 ameshakuwa addicted kutokana na jinsi walivyoulizwa, na hii pia inahitaji further study kwa maana mtu hata akiwa peke yake chumbani au nyumbani kwake anafungua volume kubwa, yani bila kufungua mziki mkubwa haoni kama anaufeel mziki. Kwa hiyo ndio addiction hiyo. Wakati 82, 83 wao walisema hawajawa affected kwa jinsi hiyo. Depression 1% walisema they are already depressed kutokana na noise pollution, kati 99 was ni ngumu hata kuwapata.
Lazima kama tungezingatia mapema utunzaji wa mazingira. Kwa ni jambo la umuhimu sana kuzingatia maendeleo yetu ya kiuchumi, lakini na kuzingatia mazingira yetu, kwa sababu mimi ninachoamini mazingira yetu ndo maisha yetu. Bila mazingira kuwa rafiki, maisha yetu yatakuwa katika mitihani mikubwa na yatakuwa katika hali tete. Tumeona pale rasi, yaani tunaambiwa mpaka uzazi kwa wanaume unapungua kwa sababu tu ya kelele.
Naam.
Unaona kama ni jambo dogo. Sasa jamani, wanawake kwa mujibu wa sensa 2012 ni wengi kuliko sisi wanaume. Sasa kama sisi ndio tunakufa hiyo kizazi, jamani, tunaenda kudhibiti vipi ndugu zetu na sisi jamani? Sisi tutaonekana wakorofi eh? Kumbe ni mambo ambayo yameingiliana. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana kulizingatia ni namna ya kudhibiti na kusimamia imara mipango miji. Naamini kwa jiji letu la Arusha tumeweka mipango miji mizuri, lakini usimamizi tunatakiwa kama tunao tuongeze maradufu, kwa sababu la ziara yetu ni kupitia na kuona utekelezaji wa sheria na kanuni zetu za kimazingira kwa kiasi gani zinatekelezwa. Niseme tu ndani ya kiwanda cha TBL ambayo tumekuja kutembelea leo, tumeridhishwa na namna ambavyo wanachakata maji, namna ambavyo wanadhibiti mfumo wa maji taka na kuyarejesha tena yakawa yanatumika kwa mitambo mengine kama vile labda usafishaji wa magari, kumwagilia na mambo mengine. Kwa kweli ni jambo jema sana ambalo tunatoa wito kabisa kwa viwanda vyote wafuate mtindo ama mwenendo kama wanaofanya TBL wa kuyadhibiti maji taka na kuachia ovyo kwenda kwenye mitaa na makazi ya watu, ikawa wanayatumia tena kwa shughuli nyinginezo. Kwa kweli ni mchakato mzuri ambao wanafanya wao namna kudhibiti maji taka na viwanda vingine viweze kuiga jambo kama hili la utunzaji wa mazingira.
Naibu Waziri, kuna changamoto ya noise pollution ambayo tumeona ina athari kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Miongoni mwa changamoto ambazo zinasababishwa na noise pollution ni matumizi ya pombe zikiwemo hizi bia ambazo zinazalishwa nchini wakati mwingine. Je, hamuoni kuna haja ya kukaa na ndugu zetu wanaozalisha bia hizo wakatengeneza pombe ambazo mtu akinywa asipige kelele?
Ipo haja ya kukaa, lakini imani yangu sio tu mtu ambaye amekunywa ndo anaweza kupiga kelele. Hapana, mwingine hata hajakunywa kabisa anaweza kupiga kelele. Mwingine anaweza kufungua mziki ndani ya nyumba yake hajakunywa akapiga kelele akakera jamii iliyozunguka wakapata shida. Lakini ulichokisema ni muhimu. Tutakaa na wadau wetu, tunalipokea, tutakaa na wadau wetu tuone namna gani ya uzalishaji wao unaenda na matumizi ya watu wetu hayatoleta changamoto ya kelele chafuzi katika jamii zetu.
Asante sana Mheshimiwa, kwa ruhusa yako tupate maneno.
Tuna changamoto mbili. Moja, scrap iliyobaki kwetu hapa ni nyepesi mno, yaani unajua ni mabati au unaweza kuta kopo ya rangi imetolewa watu wakamaliza, au kuna bati zilizoisha. Sasa unakuta uzito wake ukiichoma unakuta hupati kama unatakiwa unategemea umeyeyusha kilo upate kilo, sio? Au kapungua ikapata 95, sio? Kwenye kilo, lakini sasa unakuta hupati kitu ambayo ina Unatakiwa. Sasa unakuta gharama za uendeshaji na uzalishaji unakuwa vis-a-vis hai, lakini hii inayotoka nje kama wanaita HMS1 ambaye ni steel nzuri. Kwa hiyo una hakika kwamba ukiweza kuiyeyusha hiyo, basi una hakika ya kupata kilo ambayo utapungua labda tuseme kilo 80 au 100 mwisho. Kwa hiyo ndio inafanya kwamba sio mimi nafikiri changamoto tunayo wengi, viwanda vyote karibu hivi vipo.
Changamoto.
Lakini nyingine ni kwamba hata vibali wanaotoa vibali sasa hivi vinatolewa, unajua wamepewa ni of course ni vikundi. Kwa hiyo sasa vikundi nao vina changamoto yake, unajua kupata, lakini we hope kwamba tungeweza tukapata sasa kama makampuni wenyewe. Na sasa kupata kilo yani hata 500 au tani 500 au tani 300 ni kazi mpaka uweze, maana sisi ulaji wake kama unatumia ni tani 100 kwa siku, kwa hiyo utakuwa unafunga ile gharama ya kuiyeyusha tu na kuipeleka na kuweka ni kwamba tayari umeme umeshakwenda juu mno. Kwa hiyo sasa hauwezi uka break even, lazima uwe na constant supply. Kwa hiyo ndio maana imefanya tunakusanya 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 then tuweze kuja, lakini ni ombi tu kwenu, taifikiria hilo.
Yes. Tunalifikiria hilo, ndio tunatafuta njia hapa pia.
Kwenye eneo ni kwamba huu mradi kwa maana ya ile capacity ya mamlaka kama mamlaka tulidesign kwa maana ya kwamba zimejengwa zile line, zile trunk main line kubwa, kwa sababu line kubwa inayokuja hapa mpaka ina milimita 800 ni line kubwa ambazo mamlaka kama mamlaka ingekuwa ngumu kuzijenga. Kwa hiyo tulijenga kwenye hizo kiasi kwamba ili tuweze baadaye mamlaka kwenye operation zake za kawaida iweze kufanya zile line ndogo ndogo za kuwaunga wateja. Na kwa nini iliwekwa component ya kuwaunga hawa wateja 5,000 kwenye mradi huu? Kwa sababu kwenye policy ya design na operation ya mfumo wa maji taka, usipokuwa na kiwango fulani cha maji cha kuanzisha kuinitiate ile process hiyo nani itachukua muda sana mpaka iweze hiyo system mpaka iweze kufanya kazi. Kwa hiyo wale wateja 5,000 wa mwanzo, na ndio maana ilikubalika ku gharama zao za kuwaunga, sio zile za monthly za nani hizo watazilipia wenyewe, zile za kuwaunga tu kama investment, mradi uzichukue ili tutakapokamilika tu yale maji taka ambayo watakuwa wanayazalisha yawezi kuweza kuflow kwenye system, kwa sababu kama maji yakiwa machache sana mwanzoni hayatatembea, na ukiangalia distance ndefu hayatatembea. Kwa hiyo ina maana ule uchafu utaganda kwenye mabomba. Kwa hiyo ilikuwa ndio lengo la kwanza hilo. Kwa hiyo kwa baada ya hapo, ina maana swala gharama za kulipia gharama zile za bili za uondoaji wa maji taka za huduma watalipia kama wateja wengine.
Iongeze. Ni muhimu sana, wito wangu ni muhimu sana upandaji wa miti. Hii sehemu iko very very wide, iko wazi sana. So tuweke mkakati wa upandaji wa miti. Haya mabwawa yamezungukwa na miti. Hata mandhari yake itakuwa inapendeza kwa kweli. Tusiache iwe open kiasi chote hiki. Na pia itasaidia kupunguza mmomonyoko labda wa ardhi na hata uvamizi wa watu wengine ama viumbe vamizi wengine. Lakini jambo lingine la msingi, huko ambako tunaenda ku discharge maji baadaye, basi nako tunaweza tukapanda miti kule. Tunaweza tukapanda miti kule. Ikawa ni sehemu ya mfano, ikawa kama ni shamba darasa fulani hivi la uoto wa hiyo miti. Ni muhimu sana. Lakini jambo jingine ambalo natoa mkazo zaidi kwa mradi huu, hiyo maabara yani ikamilike haraka iwezekanavyo. Iwe tunayangalia maji wakati yanaingia na wakati tumeyaachia. Sababu hii pia itatusaidia katika ripoti zetu za kila siku za serikali, lakini pia hata katika taasisi nyingine za umma ambao wanahitaji. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia ubora wa maabara yetu. Lakini kwa ujumla nimefurahi kwamba mabwawa haya yanafanya hiyo matibabu ya maji kwa kiwango ambacho kinaridhisha. Na tunaweza kabisa kufikia kimataifa endapo jitihada hizo ambazo tumezungumza zitaendelea kutekelezwa. Basi kwa machache mimi nafurahi sana, asanteni.